Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa leo ambapo Simba walikuwa ugenini Zambia kucheza dhidi ya Red Arrows na mwisho wa siku matokeo ni 2-1. Simba wakifuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haya hapa ndiyo mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo huu wa leo. Jambo la kwanza, lengo limetimia. Simba kwenye hatua ya makundi ya Afrika ni rekodi kwa klabu, ni heshima kwa Tanzania. Well done Simba. Jambo la pili, Pablo Franco usiku wa leo ni furaha kwa mashabiki, lakini kwake hadithi tofauti kidogo. Maswali mengi ya kimbinu ya Red Arrows yanahitaji majibu ya haraka kuelekea hatua ya makundi. Jambo la tatu, so far idea formation ya 4-3-3 ni nzuri kwenye makaratasi kwa Simba. Uchaguzi wa kikosi na roles za wachezaji bado ni mtihani. Kivipi? Jambo la nne, kwenye operation ya 4-3-3 Simba inapoteza balance katikati ya kiwanja. Mkude ni holding, sio defensive. Kibaya zaidi anakosa msaada wa Kanut na Bwalya pindi timu haina mpira. Mashambulizi mengi ya Arrows yanapita kirahisi kwenye mstari wa pili wa ulinzi wa Simba. Jambo la tano, HD katika mchezo mkubwa alikuwa na moyo mkubwa, moyo wa Simba mwindaji. Kipindi cha kwanza dakika 15 za mwisho alitibu tatizo la Shabalala, baadaye akatibu tatizo la pressing kwenye mstari wa juu. What a performance from Dilunga. Jambo la sita, Shabalala anapata tabu kuwin 1 vs 1 situation anapokutana na winga mjanja. Alikosa pia msaada wa winga wake wa juu, akakosa pia msaada wa viungo kukata huduma za mpira upande wake, akapata mechi ngumu sana. Jambo la saba, wale viungo wawili wa Red Arrows walikuwa na mechi nzuri kiwanjani dhidi ya Bwalya na Kanut mpaka alipokuja Kapombe, sabu iliyoamua mechi. Nini kilitokea? Jambo la nane, Simba ilipokosa mpira, Kapombe alikuja katikati na kuubana uwanja, alipunguza gap na muda wa viungo wa Red Arrows kufikiria wakiwa na mpira, akawapotezea utulivu wa kuanzisha mashambulizi. Simba walipopata mpira akatanuka haraka pembeni na kuitanua safu ya viungo vya Arrows. Jambo la tisa, asante Israel Patrick Mwenda, mvulana aliyecheza kiume mchezo wa kiume, alikuwa na nidhamu kubwa ya ulinzi. Timing yake ilikuwa bora sana kwenye kuhesabu hatua za winga wa Arrows. Jambo la 10, Henok ni bonge la beki, amevuja jasho jingi kiwanjani. Pascal Wawa nafikiri amekuwa mwongeaji mzuri kiwanjani kuliko kukaba. Amekuwa dhaifu kwenye kugombea mipira ya mastraika. NB Disemba 11, labda mvua inyeshe. Kama ambavyo umeweza kutazama, hayo ni mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuwatazama kwenye mchezo huu wa leo ambapo Red Arrows 2 Simba 1. Na wewe unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ally Kamwe hakulisema? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasub fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.